Calculator nzima inaanzia na sifuri. Calculator mbovu ndio itaanzia na tatu au itaanzia na moja au na mbili. Kwa hiyo tumeanza na zero, maanake ni kwamba ni kama calculator nzima tu. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tuwe pamoja, twende pamoja, tuanguke pamoja na tusimame pamoja. Hilo ndio jambo kubwa ambalo naweza nikawaambia Watanzania.
Labda kuna wachezaji wote ambao wamejeraha ambao walikosa mechi hii mchezo.
Kikosi kinaendelea vizuri. Mchezaji ambaye alikuwa majeruhi Aggrey Morris ambaye nafasi yake tayari ilishachukuliwa na David Mwantika ambaye pia tumemuona kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Senegal aliweza kucheza, lakini pia Erasto Nyoni alikuwa na maumivu lakini sasa yuko vizuri na tayari amekwisha rejea kwenye mazoezi. Kwa hiyo inaendelea kubaki kwenye benchi la ufundi kuona kama yuko vizuri, yuko fit kwa ajili ya mchezo ambao unakuja au pamoja na masuala mengine. Kwa hiyo hivyo vyote sasa vinabaki kwa benchi la ufundi.
Nisaidieni ndugu zangu, naongea Kiswahili.
Andiko vitu vingi kwenye ligi ya vijana ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni. Tumeona kwanza niwapongeze TFF katika uongozi wenu, mmejitahidi kuinua soka la vijana, kubuni mbinu tofauti tofauti katika soka la vijana. Swala la umri kwa Afrika, wachezaji wa Afrika imekuwa tatizo sana. Kuelekea katika mashindano hayo ya vijana, mmejipangaje kuweza kutambua kwa wachezaji wanaoingia katika michezo wanakuwa na umri husika?
Ya, swala la umri kusema kweli ni tatizo kubwa, ni changamoto kubwa na si kwa Tanzania peke yake. Swala la umri kwenye mashindano ya vijana kusema kweli ni tatizo kubwa sehemu nyingi au sehemu kubwa duniani. Na hivi karibuni tumeshuhudia pia kuna moja ya timu za Afrika imeweza kuondolewa kwenye mashindano ya under 17 kwa sababu ya masuala hayo ya umri. Lakini TFF tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba masuala ya kiumri yanakuwa yanaondoka ama yanakuwa hayaleti tena matatizo, mikinzano na vitu kama hivyo. Na ndio maana pia tumekuwa tuna usaili ambao umekuwa ukifanyika wakati timu hizi zinapokuwa zinaingia katika mashindano, na hata mashindano haya ya under 17 pia usaili unaendelea toka timu zilipoanza kuwasili. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba viongozi pia watatupa ushirikiano, kwa maana ya kwamba kuwa kitu kimoja, kuleta wachezaji ambao wana umri ule ambao umekusudiwa. Tuache udanganyifu, na ndio maana pia TFF tumesema kwamba kiongozi yoyote ambaye atahusika na masuala ya udanganyifu katika swala la umri basi kwa namna moja ama nyingine tutamchukulia hatua kali.